Ukiumia mchezaji unakuwa unapata ile hofu unaanza kurejea kwenye game taratibu, unakuwa na mashaka kama nikigusa naweza akaniumiza tena. Sasa ameimarika kwa kiasi kikubwa, na ili Phiri acheze kwenye ubora wake ni lazima awe fiti kwa 100%. Sasa yuko fiti kwa 100% na tunampongeza sana mwalimu Robertinho, he is very master. Pamoja na ubora na umuhimu wa Moses Phiri, lakini hakukurupuka kumwanzisha moja kwa moja kwa sababu ilikuwa ni hatari ya kuendelea kumuumiza. Ameenda kumpa game time kidogo kidogo, anampa muda kidogo kidogo, na leo amempa takriban dakika 45 na tumeona kile ambacho amekifanya. General anazidi kuimarika, anazidi kuwa bora, na wana Simba tumefurahi baada ya muda mrefu kupita, leo
Piga saluti.
Umepiga saluti.
Ukuta wa Yeriko.
Na wewe niliona saluti ile niliona
Ukuta wa Yeriko.
Ndio kwamba semaji gari limewaka alama.
ile.
aulize mmoja mmoja.
Ukuta wa Yeriko.
Swali gani unauliza?
Ukuta wa Yeriko.
Che Malone Fondoh.
Mmemwona Che Malone Fondoh eh? Bahati mbaya sana kule wapi Manungu yalifanyika makosa tukaruhusu goli mbili, lakini Simba tulifahamu kwamba magoli yale mawili ambayo tulifungwa kule Manungu hayaondoi ubora wa ukuta wa Yeriko, kwa maana Che Malone Fondoh pamoja na wale wengine wote ambao wanaunda ukuta wa Yeriko. Na leo tumeona amefanya, na leo bado kidogo afunge goli bora la msimu. Na muda alichukua mali kutoka golini kwetu huku akapunguza watu uwanja mzima, mwishoni ameingia hadi kwenye boxing ikamgonga gonga pale. Ndio mambo ya Mungu ambayo anasema wanastahili kumshukuru Mungu, amekosa. Lile ndo lingekuwa goli bora la msimu huu, sababu haijawahi kutokea movement kama ile.
Halfback.
Amechukua halfback, umeongeza vizuri, amechukua mali amepanda nayo mdogo mdogo, anawapunguza pa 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 mpaka kwenye box la mpinzani, anataka kushoot, Mungu akafanya maajabu yake.
Yupo wapi Peter Banda?
Oh haleluya.
Haujamuona? Utamuona, wanamuulizia, watamuona.
Wanamuulizia sana mashabiki. Eh, jezi namba yake imechukuliwa.
Semaje? Unaona ndio.
Imechukuliwa
Na Miquissone.
Nani?
na Mix ila Miquissone ile umesahau.
Semaji, tumemwona Ali Salim leo anapata clean sheet kwenye mchezo wake wa pili akiwa mchezo wa kwanza amepoteza. Watu wamefurahi Ali Salim, wanauliza vipi kuhusiana na Ayubu ambaye mmeenda FAR Rabat kumchukua na kumleta Simba Sports Club.
Kwa hiyo unataka wadake wote wawili sasa
Bado Hussein na Bell.
abake Ali Salim, abake na Ayuba.
Semaji.
Inawezekanaje jamani eh?
Anaanza kudaka lini bwana?
Eh?
Ndio.
Watu wana hamu kumuona.
Amemchoka Ali Salim.
Wanataka kumuona jitu mrefu ni miraba.
Amemchoka Ali Salim
Watu tunataka kumuona Ayub
Mmejaza watu hadi pomoni.
au mnataka tumuone Mwarabu anadaka pale?
Morocco.
Jitu ndefu lile bwana.
Basi tu
Tuzungumzie hesabu zako za kugawanya zile siku 14 tangu pande ngamia, siku 7 tangu mfunge mtani wako. Unajua sana hesabu hiyo.
Tujikumbushie.
ni kweli zimetimia siku 14 kamili. Muda kama huu ndo nilikuwa nashuka kwenye ngamia
Ngamia wangu tuvae
Unasindikizwa na mlinzi.
Semaji ulikuwa ushashuka sasa hivi.
jangwani.
Nilikuwa nishashuka kana kalili maisha yangu haya. Ni siku 14. Unajua watu wanasahau na hiyo ndio sifa ya binadamu, na sisi wenye kumbukumbu tuna jukumu la kuwakumbusha kwamba ni siku 14 tangu tumepanda ngamia zimepita. Ni tukio la kihistoria sana, ni tukio ambalo limewavutia watu dunia nzima. Nimepokea simu nyingi sana kutoka duniani, watu wamevutiwa na ubunifu wa ngamia. Lakini ni siku 7 zimepita tangu Ali Salim adake penalti tatu tuchukue ngao ya jamii, na ilikuwa ni muda kama huu tumeanza kumpelekea mtu moto Tanga pale, wa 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 dakika 90 penalti tukachukua. Na ndugu zangu waandishi wa habari, ni vema tukaweka hili kwenye kumbukumbu yetu. Kwa mdada kaoka pale
Nani? Pisi kali.
ndio ile moja
Rafiki yangu nitakupa namba yake.
basi wewe una baya. Ni muhimu kuweka kwenye kumbukumbu kama ambavyo tumetunza kumbukumbu ya King Kibadeni Mkuta, aliwafunga nyuma mwiko hat-trick mabao matatu tangu miaka hiyo ya zamani kweli kweli. Hat-trick imedumu kwa zaidi ya miaka 60. Basi vivyo hivyo tunapaswa kuitunza na kuilinda kumbukumbu ya Ali Salim ya kudaka penati tatu mbele ya Young, mbele ya nyuma mwiko, na ile kumbukumbu tunakwenda kuitunza kwenye makumbusho ya taifa. Mnafahamu tuna kitabu chetu pale makumbusho ya taifa. Kwa hiyo kumbukumbu ya Ali Salim kudaka penati tatu kwenye mechi dhidi ya mbele ya nyuma mwiko tunakwenda kuitunza kwenye makumbusho ya taifa. Lakini tukirejea kwenye ligi kuu, ubora wa Ali Salim umeimarika sana, na nadhani nyinyi wenyewe mmeona.
Namna ambavyo ana capture ball, namna ambavyo anakwenda kuchukua mpira, namna ambavyo anaanzisha mashambulizi, namna ambavyo anafoka. Unajua mwanzoni Ali Salim alikuwa anaogopa kwa sababu mbele yake wamekaa watu, yani mbele yako unainonga alafu wewe unazuia. Wewe unacheza boli. Kuna senior alafu na kuna junior. Kale ka junior kazi yake ni kupokea maelekezo. Sasa Ali Salim sasa naye ameshakuwa senior. Yaani watu wakifanya uzembe pale anakwenda anafoka, yani anaweza kwenda kumfokea Shemalon na Shemalon akanywea akafuata maelekezo. Sasa tayari kijana huyu amesha improve pakubwa sana, na sisi kama Simba jukumu letu ni kuendelea kumtunza, ni kuendelea na tuna mwalimu mzuri sana wa goalkeeping yule Daniel Cadena ametoka Azam FC, huwa na kumbukumbu nzuri, na siku moja nitawatengenezea mje nizungumze naye interview awaelezee mambo ya kiufundi na ya kitaalamu.
Yaani wote roho za watu wote umeshika wewe hapa. Ngoja usimba hapo.
Na niliwaambia huyu mwalimu ni mwalimu mkubwa sana, ana mwaka mmoja hapa Tanzania, lakini watu hawamjui. Lakini baada ya kuja Simba mambo yake watu wote watamjua. Kwa hiyo Ali Salim ameimarika sana. Usishangae akawa na clean sheet nyingi zaidi msimu huu. Hii ndio kwanza ya kwanza, tuendelee kuhesabu.
Semaji, weekend unaendaje? Leo weekend.
Tunakunywa wapi leo?
Weekend. Leo weekend, kesho ni kazini, lakini nichukue nafasi hii umenikumbusha kuwashukuru sana wanasimba na kuwapongeza ambao wamekuja hii leo. Na sisi dhamira yetu tunataka kuhama kwenye ka utamaduni ka watu wachache kuja kwenye mechi. Tunataka watu wengi zaidi wawe na kuja kwenye mechi, yaani tufanye kama wanavyofanya Ulaya, na Simba ni timu ya Ulaya, kwa lazima tuishi kiulaya Ulaya. Haijalishi tunacheza na nani, lakini uwanja uwe na watu wengi, tuwe na mtu wa kutosha kwenye kila mechi ambayo tunacheza. Kwa hiyo mimi niwaite wana Simba tu watulivu, tuje uwanjani, tuje tuishangilie timu yetu. Timu kama hii ina Miquissone, na leo umemwona Miquissone vizuri.
Safi.
Timu kama hii ambayo ina Phiri amerejea, kwa nini unabaki nyumbani? Unaidhulumu nafsi yako.
Kanuti ni kama alikuwa anawashtua hivi kama
Kwa hiyo na mimi niwaambie hii timu bado Kramo hajacheza, sijui umeelewa?
Ndio.
Yaani kuna silaha bado hata bado haijatumika, anaitwa Aubin Kramo.
bado kuna Chilunda.
Bado kuna Shaban Idi Chilunda, bado yani kuna mamtu mengi bado hajacheza.
Ahmed Ally, Ahmed Ally,
Kuna Musa ndio Zanzibar. Wewe bwana
Tuma
Semaji.
Ahmed Ally, umezungumzia kuhusiana na swala la kuto kujaza uwanja.
Naam.
Pengine mna mpango wa kikanuni, michezo miwili ya kanuni mkacheza nje ya Dar es Salaam.
Hilo ni swala la kimamlaka zaidi na kiutawala. Wakulungu wakiamua tutakwenda mkoa wowote kwenda kuipeleka Simba.
Semaji, baada ya kupiga story na rafiki yako Ngao, tukaona watu wameingia kabatini wakatoa makombe yote, wakasema hilo alikuwepo katika mitaa yao. Wewe story rafiki yako labda kakudanganya.
Ngao
Kwambia amekonda, hajala.
Wanasema mlikuwa mna ugwadu.
Una ugwadu.
Anasema yule mpya sio yule
Yule mpya sio yule alokuwepo kwao
Kama una ugwadu.
unaodanganya watu.
Ndio.
Ngao anasemaje?
Mwaka jana ngao ilichukuliwa wapi?
Una watu.
Dar es Salaam.
Mkapa.
Dar es Salaam, nyuma mbele ya Simba, nyuma mwiko.
Cup.
Mwaka jana ngao ilikwenda wapi?
Yanga.
Jangwani, nyuma mwiko.
Yanga. Nyumba moja.
Yanga.
Mwaka huu ngao imekuja wapi?
Simba.
Yanga. Nyumbani.
Kwa hiyo automatic ngao imetoka wapi?
Nyuma mwiko. Nyuma mwiko.
Nyumbani.
TFF.
Kwa hiyo leo tunaenda kupiga vyombo wapi?
Kesho kazini.